International Farmer Success na More International Sports and Promotions. Tunavyoita tunaita More Strong Vitasa Night 2023.
Mandonga anavyokalishwa moja tu.
Tukiruka live kupitia Azam Sports HD, ambapo mambo yote yanaenda vile yanatakikana.
Wewe Golola anapigwa. Wewe apigwi. Golola anapigwa.
Wangapi mko tayari kumuona Kasim Kiduku? Na sasa tunakwenda katika bout yetu ambapo ni bout namba 8 ya usiku huu. Bout hii ni bout ya uzito wa cruiser au unaweza kusema cruiser weight, ambapo itakuwa ni bout au vita ya round 6. Referee wangu ambaye tayari ameingia ulingoni sio mwingine bali ni professional referee Pembe Ndaba.
Mandonga hii anakuja wewe.
Judge namba 1, Judge Monica Mwakasanga. Judge namba 2, Judge Rajabu Mamela. Judge namba 3, Judge Ndoweyo Mbise. Pambano hili ni pambano linalokutanisha nchi mbili, Tanzania pamoja na Uganda. Kwa mujibu wa sheria ilitakiwa tuzungumzie Kiingereza, lakini kwa kuwa sisi wote ni wa Afrika Mashariki, basi tutasonga mbele na Kiswahili. Na sasa Mwanza, katika makii ya Malaika Resort Beach, namleta kwenu kwenye red, kwenye blue corner. Huyu hapa kutoka Uganda, ametembea kwa mguu mpaka Mwanza, sio mwingine ni Moses Golola.
Yema Mandonga. Yema Mandonga. Hey, Mandonga. Mandonga leo bahati. Amani. Leo Mandonga ile bahati.
Moses Empa Golola akiwa na Ashraf Simbuka, ambapo ni kocha wake. Yeye amevalia trunks zake nyekundu akiwa ametembea kwa mguu kutoka Kampala, Uganda mpaka Mwanza. Huyu hapa amepigana mara moja tu, ameshinda mara moja tu, hajawahi kupoteza pambano, hajawahi kutoa draw, na bado anatafuta knockout yake ya kwanza katika record zake.
Mandonga tayari.
Dozi! Dozi! Mwanza Rock City, mpo tayari? Na sasa namleta kwenu munayempenda zaidi na zaidi kwenye red corner, huyu hapa Karim Mandonga.
Wamwekea wimbo wake. Leo wameua. Leo wameua.
Karim Itikaki Mandonga akiwa na kocha wake sio mwingine bali ni Saidi Kisoku. Yeye amevalia trunks zake nyeupe akiwa anatokea Morogoro akipigana katika stance ya Orthodox. Mandonga amepigana mara 12. Mandonga ameshinda mara 6. Mandonga amepoteza mapambano matatu tu. Mandonga ametoa draw mara 2 na Mandonga ameshinda kwa knockout mara tatu. Referee anawakagua mabondia wote wawili kuhakikisha wamefuata sheria zote kupambana usiku huu. Mara baada ya hapo atawaita katikati ya ulingo na kuzungumza nao.
Yaani Mandonga na mkwala, mpinzani ana mkwala.
Tumsikilize referee.
Referee wa leo ni mimi hapa Pembe Daba, si sheria zangu na ujulile kila wakati. Sawa, touch glove.
Bezi, wasaidizi usitoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunangoja kwenye
Ule muda ambao Watanzania na dunia kwa ujumla ilikuwa ikisubiri kuangalia burudani ya mchezo wa masumbwi. Nani anakataa kwamba Karim Mandonga sio mtu ambaye anatoa burudani anapokuwa ulingoni? Ile kelele na shangwe la mashabiki kutoka hapa Malaika Hotel imedhihirisha kabisa kwamba ni kipenzi cha watu. Haijalishi kitu gani ambacho anakipata ulingoni, lakini ule upendo ndani ya mioyo yao ni mkubwa sana. Lakini safari hii anakutana na Golola Moses ambaye hana uzoefu mkubwa kwenye mchezo wa boxing, ambapo amecheza mara moja tu na kushinda mchezo huo huo. Kwa hiyo unakuwa ni mchezo wake wa pili. Karim Mandonga akiomba Mwenyezi Mungu pale kwamba Bwana, naomba unisaidie, naomba unipigie kile ambacho nimekifanya kwenye mazoezi, basi nipate kukitimiza leo hii na niwape furaha mashabiki wangu. Pia amezungumza na familia yake pia.
Naam, na familia yake walikuwa wakimkumbuka kuimba gadi muda wote wa pambano.
Lakini vile amesema kwamba ingawaje vile
Golola Moses
na kumaliza mapema, alituambia kwamba raundi ya kwanza anataka revenge.
Kubwa ya Golola ni power. Golola ana nguvu kubwa za mikono. So moja kati ya mambo ambayo Mandonga anapatiana kazi milango yote miwili, otherwise physically chochote kile ambacho anakizungumza kiufundi, lakini power ndio kitu pekee ambacho naona kama ni hatari upande wa Karim Mandonga.
Mandonga inabidi kwa kiasi kikubwa awe na gadi, kwa sababu moja kati ya udhaifu wake pamoja na kirefu chake hakipo sana. Haya, Karim Mandonga huyo hapo. Mandonga anakutana vile vile na Golola Moses ambaye anasema yeye mwenyewe anajiogopa. Mshindani wake yeye mwenyewe. Hapana kukumbatia mchezo ni mchezo, mchezo tumekuja kucheza hapa. Golola Moses maneno yamekuwa ni mengi sana nje ya ulingo, maneno yalikuwa ni makali, wengi najua mlikuwa mkisubiri pambano hili. Haya, hilo hapo mmepatiwa na Azam TV. Tunakuambia kwamba na bado
Mipango ya Golola anasema ni kama anatumia mbinu zaidi power yake.
Yake.
Kiufundi. Kwa hiyo lakini nguvu ndio kitu pekee ambacho tunaona yuko nacho ambacho endapo kama Mandonga angekutana na counter ya Golola ikanasa kwenye eneo baya. Golola mara nyingi kwenye kucheza punches amecheza mimi binafsi na lakini vinginevyo Golola ni kickboxer zaidi, na mara nyingi mabondia wengi ambao wana switch kutoka kwenye kickboxing kuja kwenye boxing wengi wana struggle sana, kwa sababu boxing iko limited, ni mikono pekee ndio ambayo inaruhusiwa.
Mandonga alimwachia wakati mwingine acheze na mbavu, watamlegeza kwa sababu eneo la mbavu pia linatumika kutunza nguvu na pumzi vile vile. Kwa jinsi kumwacha Mwanoko akawa anacheza na hizo body part. Angalia hiyo right ambayo ilienda kama walivyosema, mbinu kimbinu si nzuri sana Golola Moses, kimbinu si nzuri sana, na ndio maana amesema kwamba Mandonga anaweza akamlegeza zaidi na hiyo
Ya, kwa sababu ukiangalia punch zake ambazo alipiga punch tu, aliangalia target yuko wapi. Lakini pia
Haitokei mbali, lakini kimkuta namtikisa hivi. Kwa siku za hivi karibuni pia haijawa vibaya sana, kwa sababu
Moja kati ya mambo ambayo nimeona kwenye hii fight kidogo Mandonga ameimprove ni uwezo wake wa kudodge na kuswitch punches. Amekuwa akipita vizuri sana na kufanya kudhibiti za Moses Golola ziwe zinapita zinamiss.
Karibuni alimaliza raundi
Vizuri ana dodge sharp sana. Ni moja kati ya weakness ambayo alikuwa nayo before. Hakuwa mzuri sana kwenye kudodge punches.
Alikuwa anampa uppercut moja, lakini haikwenda sawa sawa. Haya, wanasema tuone ni burudani. Wengi walikuwa wanasubiria Mandonga dhidi ya Golola Moses, na yale maneno ya Golola Moses ya kusema kwamba yeye amekuja kummaliza Mandonga, je, itawezekana? Abala. Bwana, toeni mikono, chezeni nyinyi. Si mliongea sana, sasa nyinyi achaneni nyinyi. Achaneni mcheze, hamna kukumbatiana. Haya,
Imekuwa ni fight ambayo imekuwa na clinching nyingi sana ama kukumbatiana kwingi sana, kwa sababu wote wawili wanafanana, yaani wakiwa wanatupa ngumi anaingia mzima mzima, kwa wanakutana katikati, clinching inatokea.
Moja kati ya pambano ambalo watu wanataka kulishuhudia, wanataka kuona ni kwa kiasi gani hasa huyu Golola yale maneno ambayo alikuwa anazungumza anaweza akayatimiza hapa, lakini Mandonga mtu kazi, wanasema yeye ni mtu wa kazi. Je, hiyo kazi ataifanya dhidi ya Golola Moses? Kiukweli imekuwa kama hivyo kwa muda mwingi imekuwa ni kukumbatiana. Haya, hauoni ule ufundi ambao tunauzungumza, angalia ni kusukumana kama hivyo.
Cheki kama hapo sura iko wazi hapo.
Kuambia bwana huu mkono hapana, sio hapo nini jamaa.
Cheki.
Sasa hapa kitu ambacho tunakitegemea kuona, anaweza akaotewa mtu punch moja ambayo ikawa na madhara zaidi.
Yes, kwenye fight kama hizi huwa ni saka punch tu ndio ambayo